Mimi nimezaliwa Kinondoni Moscow Mkwajuni. Kuzaliwa Kinondoni Moscow Mkwajuni, babangu alipotembea na mamangu, alipompa mimba akaoa. Alipooa mwanamke kashakufa, akazaa watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ricardo Momo, wa pili anaitwa Asia Momo, wa tatu anaitwa Idi Santos. Baada hapo baba yetu Tandale kwa anauza mchele. Baada ya kuuza Tandale mchele, akatemba na mamake Diamond, akamzalisha na mimba mamake Diamond,
Ambao ndo katoka Diamond sasa.
akatoka Diamond Mzee Nyange.
Mzee Nyange sasa huyo.
Baada hapo Zanzibar naye kuna watoto hawa. Zanzibar naye kuna watoto hawa wawili, Idi na dadangu. Jina dadangu la jana kumtaja naye wale nao na hela. Kuna mwingine naye Tandale Diamond kamfungulia na garage, anaitwa naye Idi. Chanaelewa? Kwa hiyo kwani mimi hawanisaidii, wanawasaidia watu wengine baki. Mimi nilikuwa naomba hii kamera muipaishe ili wafikie, wajue kakao mimi nimepona. Kwanza mimi nilikuwa muuni. Mimi nilikuwa navuta unga, nilikuwa mwizi. Chanaelewa? Vitu vyote vile nimeacha. Sasa mimi napiga debe, napata riziki yangu ya kihalali, naendesha majukumu yangu na mamangu na mwanangu wote namsaidia, na mtoto mmoja. Mtoto huyo Diamond anamjua, Zuchu anamjua, na kashapiga naye hadi picha. Juzi Diamond kamuita kwenye kufutulisha mwanangu, kapiga naye picha Zuchu na Diamond. Lakini nashangaa, lakini mimi kakao nitaki kuniita
Wewe na Diamond mmechangia nani? Mmechangia, hebu undugu wenu ukoje ukoje?
kwa baba Mzee Nyange.
Kwa Mzee Nyange.
Mimi ndo kakao wa kwanza. Yaani naanza mimi wa kwanza, mimi mtoto wa Nyange, wa pili dadangu Asia Momo, wa tatu Ricardo Momo, wa nne Idi Santos, wa tano Diamond. Kuna wengine nao Zanzibar, kuna mmoja anaitwa Idi, kuna mwingine naye dadangu naye, wa sita naye kuna naye Idi Diamond kamfungulia gereji Tandale. Kwa mimi nasema mimi nimetulia kaka yao, naomba wanisaidie. Ndio hilo, ili kipeperushi kirushwe, wanisaidie hali na mali. Mimi nimetulia, napiga debe wao ndugu zangu, na mimi nazalilika.
Kwa mfano leo hii sasa Diamond amekuita, amekwambia sasa bro, nimekuita bwana wewe, nimeona kwenye kipindi pale unalalamika lalamika, unataka tukufanyie nini? Wewe utamwambiaje?
Mimi wanifungulia hata biashara msingi wowote, kutokana siwezi mimi eti kaka la Nyange mimi nazalilika. Siwezi mimi kuzalilika, wao ndugu zangu wana Mbezi zima wanajua. Kwa hiyo mimi nazalilika, basi kama hata biashara, hata nunulia hata Costa, wana hata gari lote. Bwana kaka fanya hivi hivi na hivi ili maisha yaende. Sio napiga debe.
Tena wapiga debe kwenye bajaji.
Napiga debe kwenye bajaji, naonekana bado muuni, wakati huu mimi nishaacha.
Je, wakina Diamond wenyewe pamoja ndugu zako wengine wakina Ricardo Momo na wengineo wanafahamu wewe hiki unachokifanya?
Wanafahamu. Wanafahamu sana. Wanasema eti bado mimi sijatulia, wakati mimi nishatulia. Wale mpaka watu walikuwa muuni. Eti bado hujatulia mimi muuni. Nikamwambia muuni mimi nishaacha. Na asiana kwenye simu. Mama mimi niko sijui nani kwenye uwanja nafanya mazoezi. Sometimes mama niko wapi? Niko studio si niache. Nikimpiga demo tendo mama. Tutaongea. Anipigi tena nitafuti. Nikimpiga
Wewe kama bro sasa unahisi kama yani kama wamekutenga hivi, kama wanakunyanyapaa, yani uelewi yani.
ndio. Kwa nini wanyepaka mimi kaka yao? Wanasema hatubaki. Lamu haitupwi. Leo wale watoto zao. Wale watoto zao leo watatakiwa wale wakifa au mimi nikifa. Watoto zetu sisi vitukuu wanatakiwa wasaidiane. Wanatakiwa wasaidiane hata watoto zao wale. Leo kesho kuna babani mkubwa. Leo mimi yeye anaweza kafa, Mungu atupandi. Naweza kafa wao, mimi kafa mimi. Wao mimi naweza nikawalea. Madi mimi wachanipa maisha. Mimi nilikuwa naomba na hilo wanisaidie.
Okay, hebu tuambie Mzee Nyange ni mtu wa wapi? Kwa sababu pia kuna wengine wanasema Diamond ni mtu wa Kigoma.
Kigoma ni kwa mama. Mama yake ni mtu wa Kigoma, hata mimi mwangu mtu wa Kigoma. Baba yetu ni Mluguru. Ni sio watu wa Luguru. Wote warefu kama sisi, lakini sio watu wa Luguru. Sio watu wa Kigoma ni kwa mama yetu. Mama ni Kigoma kwa mama yake, na mimi mamangu ni kwa. Yaani sisi tumechangia ni baba.
Kwa hiyo Diamond yeye ni Mluguru.
Ni Mluguru Diamond. Ricardo ni Mluguru. Idi Santos wa Luguru, mimi ni Mluguru. Pure. Wa mjini.
Wao mbona wajitangazi sasa kama kabila hilo, wanasema watu wa Kigoma.
Kigoma ni kwa mama. Swalo wa Kigoma, sisi ni watu wa Luguru. Hiyo ndio ni kweli, na mimi ndo kaka yao. Wanitafute na kupigia waje walete. Mimi ni watu wa Luguru. Baba yetu ni Mluguru, alikuwa anauza mchele Tandale. Jina lingine maarufu ni Salumu Bu Bu. Baba yetu kwa jita Salumu Bu Bu.
Ndio huyo mzee Nyange huyo.
Mzee Nyange, jina Tandale maarufu alipokuwa anauza mchele. Salumu Bu Bu.
Dayna Nyange naye
Dayna Nyange ni huyo, si yuko majina uko, lakini mimi ninavyojua mimi bibi yetu mimi kwa Kariakoo anauza, mama ntilie ananipa chakula, ananipa wadogo zangu wote.
sio ndugu yenu, yasema majina.
Nikamwambia mimi chakula pale ananipa kula hivi na hivi.
Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi, mimi ni mkazi wa Kinondoni Moscow nimezaliwa. Lakini sasa hivi mamangu baada ya uhuni ule kwa Kinondoni Moscow kunitafuta watu wa kuniua. Kutokana sisi tutamuua, tumemchoka. Mama alikajenga huko Mbezi, akaniambiaje njoo ukae huku Mbezi. Njoo huku Mbezi watakuwa Kinondoni Moscow Mkwajuni. Njoo Mbezi uishi, uangalie maisha yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi wewe unajitafutia riziki yako tu ya kawaida ya halali, hutaki mambo ya wizi, usijui madawa nini.
Sivuti bangi, labda kidogo pombe na gusagusa. Pombe kutokana na staili nilizozipita ni nyingi. Nimevuta madawa ya kulevya. Nikaacha madawa ya kulevya nikaja kunywa mesadoni. Mesadoni nikaacha vyote. Nikavuta bangi na nikaacha. Lakini pombe na niacha, lakini mara moja moja kama mwanamke akiniuzi na mademu zangu akiniuzi na kuwa na stress na kunywa pombe, lakini sio mara kwa mara, sio mlevi. Yaani ikitokea mtu akiniuzi, mapenzi akinichanganya, inapoteza stress.
Ila mke unaye?
Sina mke, watoto nayo, na mtoto mmoja.
Watoto wangapi? Na nani anamlea sasa mtoto au mwenyewe?
Namlea bibi yangu. Bibi yangu.
Ulisema jina nani?
Mimi naitwa Ramadhani Salum Idi Nyange.
Ramadhani Salum Idi Nyange. Mule mule.
Mimi nashukuru.
Sasa ilikuwaje Diamond akapewa jina la Nasibu Abduli?
Yaani wewe ni mlezi. Yaani leo Magomeni ni mlezi, yani wewe unaweza kukuta mimba lakini mwanamke umempenda au kukuta mtoto.
Abduli wa Magomeni huyo.
Lakini ile mwanamke asikwambie kitu. Lakini mkamnaendelea kwa mahusiano. Lakini mwisho siku Diamond na Santos walitoa siri hata kwenye mitandao kama wewe sio mtoto wa mtoto wa Mzee Abduli, ni mtoto wa Nyange. Kutokana alipelekwa hadi kwa bibi yangu na mama yake. Alipelekwa Kariakoo kwa bibi yetu, Bibi Asia. Akaambiwa mwanene huyo hapo, ule Mzee Abduli sio mwanae, huyu ni mtoto wa Nyange, Mzee Salumu. Ndio mimi nikatambulishwa na Ricardo Momo, Idi Santos, wote kama unaye ni ndugu yenu.
Kwenye vikao vya familia, picha linaanza kwenye vikao vya familia, watoto wakikutana, wewe wanakushirikisha?
Mimi nilikuwa muuni, unaweza kunishirikisha kwa kama kipindi hicho mimi sielewi. Mimi nilikuwa ni muuni kama nilivyokuwa maisha yangu. Kwanza mimi hata familia mpaka sasa kwanza nashukuru.
Kwa hapo pofikia.
Kwa hapa nilipofikia.
Huyu ameokoka huyu.
Nimeokoka. Yaani kama mimi natakiwa ni kama ningepata mke kwanza kwenda msikitini na swali. Kutoka kwanza matukio nafanya mimi na mpaka sasa hivi kwanza mwenyewe namshukuru kwanza Mungu yupo. Wanakwambia chizi apone, kichizi anapona. Chizi apone, lakini mimi nimepona. Kwanza Mungu ni yupo. Kwanza usimdharau Mungu, kwani katika dunia tunaishi lakini Mungu ni yupo. Nakumbuka maisha nilopita mimi. Bila Mungu mimi singekuwa hivi. Kwanza nilikuwa nishakufa. Vyama nilivyopitia mimi. Kupigwa vyama, kwenye wizi, kwenye nini? Jela. Nilikuwa nishakufa. Sana.
I say, bwana, wimbo gani wa Diamond ambao unaupenda ili tukuache nao?
Nyimbo napenda mimi ya Diamond. Wa mama, mama ndo kila kitu.
Wimbo wa mama.
Umama. Yaani mama ndo kila kitu. Bila mama mimi nisingekuwa hivi. Na hata ndugu zangu nisingewakumbuka. Bila mama kuni mama kanisimamia. Kwanza nasemaje?
Nianze kufa mimi, mama abaki. Akifa mama na mimi nitakufa. Akifa mama nitakufa, kwani kanisimamia mengi.
Na wewe utakufa.
Paka kanisimamia hivi. Diamond Ricardo Momo alifikia hatua alimwambiaje mama yangu kanipeleka soba. Ricardo Momo alifikia hatua kumwambia mama yangu. Ricardo Momo alifikia hatua kumwambia mama yangu kama kaka akifa sisi tutamzika, muache. Kama kila kitu atakikumwambia aache. Akifa sitamzika. Mama alimwambia Ricardo Momo akamwambia niletee mwanae Hadija nimlee mimi. Akamwambia mimi nitamlea mimi mjukuu wangu na mwanangu, iko siku Mungu atamponesha. Leo Mungu akanijalia afe mimi, mama abaki. Hata leo ndugu zangu nawakumbuka mingi wamenisimamia, nilikuwa napewa nguo na Ricardo Momo, Diamond, nikienda Kariakoo ndio kama kwa maarufu Ricardo Momo alipa mimi nguo, naenda kuzia na vuta unga. Mpaka bibi yangu ananiambia usimpe nguo huyo, ataenda kuvuta unga. Na kweli akinipa nguo naenda kuuza kweli Kariakoo, naenda kuvuta unga. Lakini mwisho wa siku binadamu sio watu wazuri, wachawi ni wapo. Nililogwa, lakini wanasema alomloga mwisho wa siku Mungu atamuopoa.
Vipi lakini Mama Dangote unamchukuliaje kama mama yako? Unaishi naye vipi?
Mama Dangote ni mama yangu, nampenda, sema ananisikia. Yaje kuna na sije kumuona. Lakini hata mimi bibi yangu aliniambia una mamako mdogo. Naye aliambiwa na bibi yetu yupo nani huyu? Nani hapa? Hapa kupita nani? Nani?
Nchi yapi ya
Tabata uko wapi huko wewe? Tabata huko.
Tabata kwa unaenda Kinyerezi.
Kinyerezi. Ndipo Diamond kamjengea bibi yangu. Kamjengea kaka. Alimwambia kama una mwanao wa kwanza, na alikutana na mamangu. Unamwona huyu? Huyu ni mke mkubwa wa Mzee Nyange, ana mwanae Lama. Lakini Lama hajatulia. Na mama akaambiwa muona huyu ni mke wa Salumu. Huyu ana mtoto wake Diamond. Diamond minicho ni mdogo, anasema mvua na cheni. Wamekutana. Hata ukimwambia mama yake Diamond anajua kwa bibi yetu Kariakoo. Wanajuana. Washakutana na mamangu mzazi. Hiyo story ni wazi. Lakini baba yetu ameshakufa. Hiyo ni story. Mzee Abdul ni mlezi, ni mlezi. Lakini baba yetu ni Mzee Nyange, sisi ni watu wa Luguru. Mama zetu si watu wa Kigoma.
Bwana, turudie, unaombi gani sasa kwa familia yako hasa Diamond? Maana tumezungumzia familia yenu, hasa tunamlenga Diamond kwa sababu ndo amekuwa mkombozi kwenye familia. Turudie tena kwa mtu ambaye anatusikiliza muda huu, wewe unahitaji kitu gani kutoka kwa Diamond au malalamiko yako ni nini?
Mimi malalamiko yangu, mimi naomba nisaidie. Kutoka mamangu kanisaidia sana. Mpaka sasa nafikia sasa hivi naye kachoka. Naye ndugu zangu na wanisaidie. Mama naye afika mle atakufa. Naye ndugu zangu naye wanifahamu. Na watoto zao wanifahamu kama kuna baba yao mkubwa. Leo nikifa au akifa watoto hawezi kunijua. Wala wake zao hawanijui. Na mimi na wanijue. Mwanangu wanawajua wao. Lakini wao mimi kuona nao hawataki. Na wasiliana kwenye simu. Wengi wanapokea, wengi naongea kwenye simu, tuko mazoezini, tutakupigia, hawanipigii. Lakini familia. Mimi ni kaka yao, wasinitupe. Damu nzito kuliko maji. Damu ni nzito. Nimeshapona, nimeacha. Yaani la msingi nimeacha unga, nimeacha mesadoni, nimeacha wizi, wote wanavijua. Mamangu anitibia kila kitu. Kwa mimi naomba unisaidie.
Ushakwenda labda Sober House?
Nimeenda nisoba, nilishindwa, nikarudia tena unga. Lakini sasa niliamua mimi kuacha mimi mwenyewe. Soba nilikuwa nalipiwa na Ricardo alikuwa anachangia na mama. Akaenda Ricardo anamtuma hela, anampa hela mama. Lakini mwisho wa siku nilikimbia soba nikarudi tena unga.
Kwani ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kujishughulisha na utumiaji wa madawa? Yaani chanzo kilikuwa nini?
Yaani ni makundi ya Kinondoni Moscow. Yaani Moscow kuna vishawishi. Mimi hata shule sijamaliza. Shule mimi nimesha la 6.
Shule gani unasoma?
Nimesoma Juhudi, ilipofungwa Juhudi nikahamia Ananasifu. Juhudi ilifungwa sababu kuna hospitali. Sasa hizo ilifungwa nikamhamishiwa Ananasifu. Nimwamsha Nasifu kuingia la 7 ndio uni ulipoanza. Hata cheti sikupewa. Nilipoanza uni ndo hayo makundi. Nikaa mwizi, Mwizi bangi bangi, wale wezi na kumbe wengine nao wanavuta madawa ya kulevya. Bwana shika hii, shika hii, shika hii, na mimi kanavuta ule unga. Ndo kisha hicho ndo nikaanza kuvuta unga. Ndo nikaanza kuacha familia, nikaacha. Siku ninapokwenda jela nikitoka, mama acha. Twende kwa ndugu zako. Mama akanahangaika hadi kwa bibi yangu. Hadi kwa David Ricardo Momo. Bwana kakeni hivi na hivi, hichi kitu aache. Lakini wanaambia ataacha. Lakini shida ni hadi mama kanamwambiaje? Basi tumpeleke Morogoro kwa ndugu zenu, ili akapata hata matambiko ili aache kitu. Wanaambia kule mwenyewe amue mwenyewe. Anaweza kumpeka matambiko lakini nafsi bado.
Nafsi bado. Tukio gani la wizi ambalo unalikumbuka ulipigwa sasa ukajua sasa hii mimi duniani naondoka?
Yaani tukio la mwisho kwa Manyanya. Nilivunja nyumba, niliingia. Sio kuvunja, nilifungua dirisha la kioo. Nikatoa funguo ndani kwa kutumia fimbo. Funguo iko kwenye meza. Nikaileta, nikafungua mlango, nikaingia ndani, nikachukua vile kila kitu ndani. Mtu na mume wake ndani umelala na laptop kila kitu. Nilivyoondoka nikaenda kuuza manyanya kwa Swedi. Kindoni manyanya. Nilivyouza, baada hapo kuna mtu akaja akanichoma kama wezi wanauza wanaiba huko Kinondoni Moscow. Hamna mtoto ni Rama ndo mzaliwa huko. Anajua mitaa yote na ni ndo alozaliwa. Ndio tunampiga kila siku tukimwona sehemu tunamuua. Walikuja kunitafuta. Wakanivizia mimi kipindi hicho nakimbia juu kwa juu nakaa Mwananyamala kwa kopa. Kwa
Sasa baada ya kuingia kwenye ile nyumba ikawaje?
nilipoingia nyumba nilichukua vile vitu. Kwa hiyo nilifanikiwa nikaondoka. Ilikuwa kama saa 8 usiku. Maana saa 8 binadamu anakuwa na anapitiwa. Wanakwambia eti mwizi mchake ni mwizi sio mchawi. Kuna usingizi, yani kipindi hicho siwezi, tuna mida wetu. Yani mida wala lazima ulale. Lakini mwizi akwamba sio mchawi. Mwizi ana muda wake. Yani kama una mchawi, ana muda kumwangia mtu. Na mwizi naye ana muda. Kwa ni vibeba vile vitu. Baada ya kufika Manyanya niliuza nikavuta unga. Mtu alonichoma karibu yangu kule kule Manyanya. Wao wanifuata. Kweli walinipiga sana na kunitoa kule kwa Manyanya hadi kule Kinondoni Moscow kwenye ile tukio. Wakaambia hapo uliibaje? Nielekeza na vitu viko wapi? Nikamwambia sasa vitu nimemuuza mtu fulani. Lakini watu walikuwa wanipiga. Mimi waniogopa, wanijua. Wao wananijua. Wala waniogopa mimi kuniua. Kwa hata kwa walikuwa wanataka zile mali. Kwa nikapeleka kwa yule bosi na yule bosi alikubali kuwalipa zile mali zao. Ndio tukio la mwisho nilikuwa napigwa hadi matofali ya kichwa yanamongonyoka kichwani. Una tofali olispana hizi za kichwa nondo zinapigwa, lakini mimi naendelea kama labda nilikuwa na jini kanivaa. Mako sikupigwa nondo tofali na mungunyuka, kwa bado kwa natembea tu.
Bwana, nilikuwa napiga story hapa na kaka mkubwa wa Diamond, Ramadhani. Bwana Ramadhani, Ramadhani Salum Idi Nyange ni mtoto wa kwanza kabisa katika familia ya watoto takribani 7 wa marehemu Mzee Nyange. Na Diamond ni mtoto wa 6. Diamond ni mtoto wa 6, huyu ndo kaka yao.